Makame ni Yanga kwenye utambulisho wa wachezaji wapya kuelekea katika msimu mpya. Mbona wachezaji ambao mpaka sasa hivi ambao wametambulishwa na Yanga, una kitu gani cha kuongea? Naona usajili umekolea kweli kweli katika timu yenu ya wananchi.
Yes, of course, kwa sababu sisi hatujafanya usajili. Sisi tumeboresha kikosi. Yaani kitaratibu na kikawaida ilibidi Yanga wasajili hata mchezaji mmoja. Ila ilibidi wapunguze wachezaji kwa sababu sisi tuna quality kubwa. Sisi ni timu ambayo tumekwenda kubadilisha upepo wa Afrika. Msimu huu tulitoka Champions League tukaenda CAF Confederation Cup. Baada ya kwenda kufanya balaa kule, CAF wamebadilisha kwamba timu ikiwa klabu bingwa klabu bingwa, timu ikiwa shirikisho shirikisho. Ni wazi tumeleta mapinduzi ya soka Afrika. Nafikiri msimu huu tutakachokwenda kukifanya Champions League, kuna kanuni zitabadilishwa tena kwa sababu ni moto. Hawa wachezaji waliongezeka, ni quality yao ni kubwa. Unaweza kumuona Neymar, tumemsajili pale Jangwani. Unaweza kuona tumemsajili Mbappe pale Jangwani. Kwa hiyo unaweza kuona ni quality gani ambazo tumeziongeza. Na hizi ndo quality ambazo tulikuwa tunazihitaji ili tuweze kuchukua ndoo ya Afrika. Na huu sasa ni usajili ambao umekwenda kutupa sisi nguvu, unakwenda kutuongezea katika swala zima la kupambana kimataifa. Kuhusu nyumbani hatuna wasiwasi. Ubingwa tutakwenda kutetea makombe yote ambayo tumeyachukua. Afrika ndo tunataka tuwaonyeshe kama sisi Yanga tumeleta quality, tumesajili quality kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Afrika. Ndo kitu ambacho Yanga tunakihitaji. Hatuhitaji ubingwa wa nyumbani tu, hatuhitaji Azam Federation peke yake, tunataka Champions League. Na ndio maana hata viongozi wanasajili usajili sio wa ligi ya Tanzania. Huu usajili ni wa Champions League na ni usajili ambao kiukweli umekamilika kwa asilimia 99. Hizo zilizobaki ni kwa ajili ya hao waliobaki wawili ambao watakuja kutufungia usajili wetu wa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa Afrika.
Ukiangalia katika sajili ya vilabu vya Tanzania ni kwamba usajili umepamba moto. Ukimwangalia Azam, ukimwangalia Singida, ukimwangalia mtani wako Simba pamoja na wewe. Wapo ambao wana compare hizi timu mbili hasa hizi kubwa, ukiachana na hizo nyingine Simba na Yanga. Wapo ambao wanakuambia kwamba kama mtani wako amekupiga bao hivi katika usajili. Yaani kama usajili wa Yanga unafanyika lakini bado wananchi wana wasiwasi mkubwa sana katika usajili ukilinganisha na mtani wako.
Kwanza Azam wamejitahidi katika usajili. Yanga tumefanya vizuri, Simba hamna kitu alichokifanya kwa sababu wametoa wachezaji wenye quality, wameleta wachezaji ambao wako low quality. Sasa unaweza ukaona usajili, unatoa mtu mzuri unaingiza mtu wa kawaida. Anaondoka pale Augustine Okrah, wanamsajili Klamu ambao Klamu alikuwa kwenye mipango ya kuachwa na Seki Maimosa. Walikuwa wanataka kumwacha kwa sababu ya kiwango chake duni. Wao wamemsajili. Wamekwenda kusajili mchezaji kwenye ligi ya Rwanda, ligi ambayo kiukweli kwa Afrika iko chini sana, ligi ya Rwanda. Yaani haitambuliki kabisa. Wamekwenda kusajili mchezaji ligi ya Cameroon. Ligi ya Cameroon ni wazi kabisa ni moja kati ya ligi mbovu, ni moja kati ya ligi ya hovyo kabisa Afrika. Wao wamekwenda kuchukua beki kwenye ile timu. Sijui wameangalia vigezo gani kwa sababu Coton Sport ni moja kati ya timu mbovu na dhaifu kabisa Afrika. Wao wamekwenda kuchukua beki kwenye timu ambayo imefungwa magoli mengi katika hatua ya makundi. Wamepigwa goli 16, hawajapata pointi hata moja kwenye msimamo. Simba wamekwenda kuchukua mchezaji pale beki yule Kamilioni. Sasa ni sijui anatafuta nini. Sishangai kuona Simba kila mwaka inakwenda kuishia hatua ya robo finali. Kila mwaka hatua ya robo finali kwa sababu hawajiongezi. Kwa mfano kama mwaka huu msimu utakwenda kuanza, siwaoni Simba wakiingia hata makundi kwenye michuano ya Afrika kwa sababu usajili wao ni mbovu, ni wa kawaida, wachezaji wao sasa hivi hawana jipya. Yes, wameingia robo inatosha, lakini sisi mipango yetu ni mikubwa sana. Ndio maana hatutaki kufananishwa na timu yoyote. Tunakwenda finali ya Afrika.
Bwana, tuongee ukweli bwana. Wanakwambia bwana, kila wakimwangalia yule Skudu wanamuona kama mtu ambaye amekuja kumaliza pension, kula pension pale Yanga. Haoni kitu ambacho anakifanya. Au tuzungumze ukweli bwana. Wanakwambia Skudu hamna kitu. Yaani kama amekuja kula hela za mwisho mwisho hivi kama ambavyo ilitokea kwa Bigilima na
Uzuri wa Yanga, wachezaji waliosajiliwa kwa sasa hivi hawana umuhimu, hawana ulazima wa kucheza. Hawana ulazima wa kucheza kwa sababu gani? Ni mwalimu tu akitaka watumie. Kwa sababu timu iliyopo ile ni quality sana. Yaani Yanga hata isingesajili mchezaji bado ni quality timu iliyopo. Kwa hiyo wanaosema Skudu amekuja kumaliza mpira wanaogopa, wanamuogopa. Wanamuogopa kwa sababu nasema kwamba huyu ndo Msauzi wa Afrika wa kwanza kuja Tanzania kucheza ligi. Lakini pia kumpata mchezaji wa South Africa kila mtu anajua ni gharama kubwa sana. Yanga wangetaja gharama walomsajili Skudu, Makudubela, Neymar, Nadhani tungeshtakiwa FIFA kwamba tumezidisha matumizi, tumevuka matumizi yaliyopangwa kwenye mpira. Lakini kwa sababu wamekaa ni siri yetu, ni wazi kabisa. Skudu ni mchezaji mwenye thamani. Skudu ndo mchezaji bora bora kwa hii kutokea kwenye ligi ya NBC. Huyu ndo mchezaji anayeanza kucheza Yanga katika NBC. Kwa hiyo nadhani baada ya msimu huu kumalizika, biashara itakayofanyika kwa gharama kubwa, mchezaji atakayeuzwa hela nyingi kwenda kwenye mataifa ya kaskazini ni bwana Skudu Makudubela Neymar. Huyu ndo atakuwa mchezaji atakayeuzwa gharama kubwa sana kutoka Tanzania kwenda kwenye mataifa mengine. Kama ilivyo tetesi sasa hivi kwa Fiston Kalala Mayele, anauzwa kwa gharama kubwa ambayo hajawahi kuuzwa mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi ni watu wa biashara, nadhani na Skudu kununuliwa Tanzania, nadhani kwa sababu ya biashara kwa msimu unaokuja.
Ile ndio namba 6 ambayo tulikuwa tunaitegemea. Mbona nasikia kama watu waliailisha hivi baada ya namba 6 kuibiwa pale airport.
Ile ni namba 6 bwana.
Mtani wako kumchukua eti?
Hapana, hapana, hapana. Simba hawana hela kugombania mchezaji na Yanga kwa sasa hivi. Yanga tuna hela iko juu, lakini Yanga tuna uongozi imara. Kwa hiyo sidhani kama Simba anaweza akakompea mchezaji na au akagombania mchezaji na Yanga kirahisi rahisi. Haiwezekani.
Bwana, mtani wako bwana anashusha tu vyuma. Mbona leo amemtambulisha muda mfupi uliopita Chilunda kutoka Azam, Shaban Chilunda. Umeona?
Kama amemtambulisha sawa, lakini Chilunda amepotea kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini Simba si sehemu salama ya kwenda kucheza vijana. Simba sio sehemu salama kwa vijana. Simba ni sehemu hatarishi kwa vijana, kwa sababu vijana wengi walikuwa na vipaji, walivyoenda Simba viwango vyao vikawa vimepotea. Kuna mtu kama Sheva yule, anaitwa nani Sheva yule? Miraji Asumani Sheva amekwenda Simba akiwa wa moto, lakini kapotea. Ukimwona Israeli Patrick Mwenda ni mchezaji hatari tegemezi kwa taifa, lakini amekwenda Simba amepotea. Kuna mchezaji kutoka Zanzibar ametoka juzi Zanzibari huyu. Nani huyu? Sio anamuita nani huyu Mzanzibari katoka Mapinduzi yule. Yule dogo kapotea kwenye mpira. Alikwenda pale Jimson Mwinuke ni mchezaji mzuri kutoka alitoka timu gani ile pale Gwambina, sio Gwambina, amekuja pale kapotea. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ni kijana yuko pale nani si wachezaji wengi wa Kitanzania.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba inashusha vijana viwango.
Simba haishushi viwango. Simba inaua vipaji vya vijana wa Tanzania kwenye soka. Vijana wengi wananufaika mpira wakiwa Yanga. Wakina Dickson Job wana medali ya kafu, wakina Mzize wale pale, wakina Dennis Nkane. Umeona? Yaani vijana walioko Yanga wamechangamka kuliko vijana walioko Simba, kwa sababu Simba si sehemu salama kwa vijana.
Mbona kina
Mimi
Makame ni Yanga kwenye utambulisho wa wachezaji wapya kuelekea katika msimu mpya. Mbona wachezaji wamepanga mpaka sasa hivi ambao wametambulishwa na Yanga?